Furaha ni furaha twashangilia, ni Sheikh Salu jamani, naziri ya hiyo ndoa leo tuko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi alladhi la yamutu wa la yafna, alqayyum alladhi la yusamma illa bima samma bihi nafsan wa la yuqna, alwahid alladhi huwa Allah bikulli ma'na, العدل الذي خلق الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، حنفاء الله غير مشركين به. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uhai na uzima, kutuwezesha tukaweza kuwepo katika harakati hizi kubwa sana za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba yeye Allah awafanyie wanadamu ama watu wote ambao wenye matatizo mbalimbali kwa niaba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala au kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaombea dua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kujibu dua zao, kwa sababu hakuna jambo kubwa katika ulimwengu kama ni ibada ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoombwa basi huwa anasikia, lakini kiumbe au mtu wa kawaida, mtu ambaye amemuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au yani chochote kile utakachoenda kukiomba kisichokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo itakuwa ni shirki na hiyo itakuwa ni kufru, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe amezungumza katika Qur'an, amesema kwamba wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu ewe Muhammad kuhusu mimi, fa inni qarib, basi mimi nipo karibu. Nini maana mimi nipo karibu? Allah akisema kwamba mimi nipo karibu, kwa maana nipo karibu naye katika lile ambalo analoliomba, ikiwa kapigwa na maradhi, ikiwa kapigwa na uchawi, ikiwa kapigwa na jini, ikiwa ana huzuni mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mimi nipo karibu, ujibu da'wata da'i idha da'ani, mimi ninajibu maombi pale atakaponiomba. Tuangalieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si labda ukimwomba Allah labda tena upite kwa sekretari, upite kwa nani, upite kwa nani. Hapana, Mungu pekee yake anasema kwamba ujibu da'wata da'i, yani mimi najibu maombi pale ambapo ninapoomba. Lakini sharti la maombi kwamba uweke tauhidi ya nafsi, kwamba unachokiomba kwamba unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba la sharika lahu fil mulki, peke yake hana mshirika wala hakuzaa wala hakuzaliwa wala labda hana kitu ambacho anachofanana nacho. Yani uweke ile tauhidi ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye peke yake ndio kila kitu, kwamba anaweza kufanya jambo, anaweza kukuondoshea maradhi, anaweza kukuondoshea mitihani mbalimbali, anaweza kuondoshea hata shirki, hata uchawi ambao unakusumbua katika maisha yako. Kwa hiyo leo tumepanga kuzungumza athari za uchawi. Athari za uchawi. Kwanza lazima tujue nini uchawi. Maanake watu watajiuliza uchawi ni kitu gani? Lakini uchawi ni hii tunasema ni elimu ambayo elimu hii wanaifanya watu ambao wamemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wametoka katika tauhidi na wamekubali kuingia katika vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavichukia. Kwa mfano, as-sihri ilmun usul, uchawi ni elimu ambayo ni aina fulani ya elimu, yani elimu hii wanajaribu kuifata, wa dhawabit wa qawaidu wa usasa qaimatu ala al-kufri billah. Yani kuna watu ambao ukimwona mtu anafuata elimu ya uchawi au ukimwona mtu ambaye anapenda kuifuatilia elimu ya uchawi, basi hiyo elimu ususi yake ni qaimatun ala al-kufri billah. Elimu hiyo ya uchawi elimu mbaya sana, kwa sababu kwanza ni elimu ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yani ukimwona mtu anafuata elimu ya uchawi, anatumia zile usuli, anatumia sijui manazil, anatumia sijui zile majini al-arwah al-ardhiya, anatumia mashetani yale ya kutupwa, mashetani sijui ya kwenda kwenye mapango, mashetani ya makaburi. Anapenda kuchukua watu wakakusanyika uwanjani, wakawa wanakwanga, wanawatesa watu, wanawafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo ile qaimatun ala al-kufri billah. Kwa hiyo hao wamejisimamisha katika kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, imani zao zimetoka na wameingia katika imani iliyokuwa ya upotofu. Kwa hiyo ukimwona mtu anajifundisha uchawi, au ukimwona mtu labda ana vitu vya kichawi, ana mahirizi ya kichawi, au anafanya uchawi, au anawafanyia watu uchawi, basi huyo ametoka katika elimu ile iliyokuwa ya tauhidi, ameiacha tauhidi, ameingia katika elimu ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ni'amihi, na neema zake Allah ameziacha zote, ameziacha zote taala, neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hunaka min al-adillati al-qati'a wal-hujjati as-sati'a min al-kitabi. Hapo tayari ametoka katika zile hoja ambazo zote alizokuja nazo Mtume, Qur'ani ameiacha. Manake mchawi, sharti la uchawi lazima Qur'ani uiache. Sharti la uchawi lazima uwe huna imani, wewe mtu wa mashambulizi, mtu wa kupiga tu mapigo, mtu wa kwenda kuwatesa watu usiku wakati wamelala, ni kuwatumia wale majini al-arwah al-ardhiya. Kuna majini wale mahali musiri, majini wa kichawi wanakuja katika ndoto. Utaona mtu anaota usiku analishwa vitu, utaona mtu kuna vitu vinamtembea katika mwili wake. Kwa hiyo zile ni elimu maalum ambazo hawa wachawi wanakuwa wanazifata. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Baqara, wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Na wakayafata yale ambayo wanasema eti yamekuja kwa Nabii Suleiman. Nabii Suleiman hakukufuru. Kuna watu kusema oh, Nabii Suleiman ndio kaleta uchawi, Nabii Suleiman kaleta mambo ya majini. Hapana, Nabii Suleiman hakuleta uchawi wala hakuleta masuala ya majini. Ye alipewa tu ile kuna karama, kuna vitu maalum ambavyo kila mitume wanapewa. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Mungu anasema mitume tumewafadhilisha baadhi yao, kila mtu kampa baadhi yao. Minhum man kallama Allah, kuna mitume ambao wamesema na Allah, kina Nabii Musa, wa rafa'a ba'dhum darajat, na kuna wengine Mungu aliwapa daraja. Kwa hiyo ukimzungumzia Nabii Suleiman bin Daudi, yeye alikuwa akizungumza na majini kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu alimpa. Wasakhara rihi tajri bi amrihi, na upepo ulikuwa Mungu anasema ulikuwa ukenda katika amri zake. Kwa hiyo wakayafata yale ambayo wanasema kwamba amekuja nao Nabii Suleiman. Wama kafara Suleiman, Mungu anasema Nabii Suleiman hakukufuru, walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani hawa majini, hawa marubamba, hawa majini mahaba, hawa majini ya kichawi, na hawa majini ambao wanatumwa kwa watu, yuallimuna an-nasa as-sihr, wao ndio wanaowafundisha watu uchawi. Mungu anasema walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mungu anasema tumemtukuza mwanadamu, tumempa mwanadamu kila kitu, tumempa bahari, tumempa uwezo wa vitu fulani, kisha tukamfadhilisha mwanadamu akawa ni kiumbe bora kuliko viumbe wengine. Ndio Mwenyezi Mungu akasema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka nijalie katika ardhi kuwa khalifa. Lakini khalifa huyu leo ameacha maamrisho ya Allah. Khalifa huyu leo anatoka usiku na watu wanakwenda kukusanyika katika jilingi, wanawatesa watu, wanawapanda watu mpaka migongoni. Khalifa huyo ambaye Mungu kamteua leo kuwa khalifa anakwenda kuwatesa watoto wadogo, watoto wa shule, anakwenda kuwatesa watu wamelala katika majumba yao usiku, mara kawatilia majoka usiku, mara kawatilia majini wanapandisha usiku, mara hawalali usiku, mara anawalisha vitu usiku. Hawa ni makhalifa hao, subhanallah. Kwa hiyo wameingia katika kufuru hii ya sihiri, na ndio maana leo tunaelezea athari za uchawi. Kwa nini watu wanajishirikisha katika vitu ambavyo vina athari, ama vitu ni vya haramu, vya kuwatesa watu, kuwapiga watu wasifanikiwe katika maisha, kuwafanya wasipate kazi, kuwafanya wapate maradhi, kuwafanya watu wana huzuni, wamekaa wanalia kwenye vitanda miaka 10, miaka 30 wana maradhi. Kwa hiyo yani, ukimwona mchawi hawezi kukwanga, hawezi kukuroga, hawezi kukufanya uchawi pasipo lazima kuwe kuna jini, majini maalum.
ambao wanaitwa ni mahadimu sihri, majini wa kichawi. Hawa wapo wengi sana. Kuna mahadimu al-ardhiya, mahadimu al-hawai wal asma al-mudabbira. Kuna majini tofauti ambao hawa kazi yao ni kusimamia ule uchawi na kumfundisha mwanadamu kwamba bwana wewe, kazi ni hii, toka usiku saa 8 twende uwanjani. Ukifika uwanjani tuimbe nyimbo za kichawi, tukwange watu, tuchukue watu katika magodoro yao, tuwapeleke tukawatese usiku, tukawahangaishe, tukawafanyie vituko mbalimbali, tukawafungie kazi. Mtu amesoma na PhD, mtu amesoma na master, mtu amesoma ana kila nafasi ya kuweza kuwa na nafasi maalum, lakini kinachomuumiza ni tahayalu hadhihi taalimati, kwamba kuna vitu ambavyo maalum wanajifundisha uchawi katika kumwangusha huyu katika maswala ya kiuchumi. Wa khamsatu usasi min almutaallim, na haya mambo ambayo wanayafanya kujifundisha yanakuwa ni mambo aina tano ambayo sakata kuyataja, ama mambo haya yanasababisha kwamba mchawi aweze kupotoka na kuingia katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki. As-sihr, elimu ya uchawi. Leo tunakwenda katika elimu hii ya uchawi. Elimu ya uchawi imegawika katika makundi tofauti. Kuna makundi ambayo yanasababisha uchawi uweze kuingia katika njia ya alhawa, kurushwa. Kwa hiyo uchawi uko namna nyingi sana, lakini kuna huu uchawi wa alhawa au azumur. Azumur ni katika uchawi ambao watu wengi sana unawaumiza sana. Azumur wa talasim, huu ni uchawi ambao mara nyingi inakuwa ni zumur. Zumur inazungumzia vile vitu vya kufungwa fungwa au vile vitu vya mafundo au vile vitu ambavyo mchawi anaweza akakaa katika nyumba yake, baitu Iblis, tunaita nyumba ya Iblis au makani Iblis, makani laina, maeneo ambayo Mungu ameyalani. Anaweza akakaa akachukua jina lako, jina la mama yako, halafu akataja, halafu akafanya hiyo zumuru walisti'ana bil arwah al ardhiyya, halafu baadaye akatumia al-isti'ana bil arwah al ardhiyya, wale majini ambao wapo katika ile ardhi ambayo yeye anaimiliki, ardha layina. Mchawi anamiliki maeneo. Sasa yale maeneo ambayo anayamiliki kuna wale mahadim, wale majini ya kichawi. Kwa hiyo al-arwaha wale maruhu wale ambao wanawatumia yeye, basi huwa anawafanyia al-isti'ana, anawatumia kwamba nenda kwa fulani amesoma, muharibie. Nenda kwa fulani kwamba amepata ujauzito, nenda kale mimba, kina mama wanapata tabu sana. Nenda kwa fulani usiku muingilie. Nenda kwa fulani usiku katika nyumba ile, familia ile, tia hasadi nyumba ile, itishe vitisho, jifanye nyoka, jifanye chui. Utakuta nyumba ile basi watu wanakuwa hawana kazi, wanaona mashetani, wanaona maadui, wanaona vitu vya aina mbalimbali ambao vitu vile vitasababisha kwamba wajiulize, hii nyumba yetu ina matatizo gani? Kwa nini kila siku sisi? Kwa sababu kuna vitu wanavitumia vinakuwa al-arwaha al-ardhiya, al-hadim, vitu vile vya al-hadim, vinaitwa hadim, maana wanatumisha hawa. Amalu yuqarrabu bihi, amali ya uchawi yuqarrabu bihi ila shayatini wa bimuawanati minhu, ni amali ambazo zinakaribishana sana na majini. Yani mtu akiwa mchawi lazima amali yake ile ya uchawi lazima atatumia majini. Sarfu shay'in an haqiqatahu ila ghairi. Uchawi maana yake sarfu shay'in ni kutoa kitu kilivyo, ila haqiqatihi ila ghairi, kukipeleka sehemu ambayo haipo. Kwa mfano, kwa nini ikazungumza ni sarfu shay'in ila sarfu shay'in an haqiqatihi ila ghairi? Kwa nini kukitoa kitu kilipokuwa kukipeleka kisipokuwa? Kwa maana kwa mtu, kwa mfano labda mtu mzima hana maradhi yote, hana sukari, hana pressure, haumwi na miguu, kasoma, yuko vizuri. Kwa hiyo yuko vizuri, hana tatizo lolote. Hospitali kapimwa, hajaonekana na maradhi. Kaangaliwa sehemu tofauti, hajaonekana na maradhi. Kaangalia vipimo vyote, hajaonekana na maradhi. Kaenda India, hajaonekana na maradhi. Kaenda sehemu tofauti, hajaonekana maradhi. Kwa hiyo sarfu shay'in an haqiqatihi ila ghairi, kinachofanyika pale na wachawi ni kubadili ule mwili wake, kutoa sehemu aliyokuwepo, kuupeleka sehemu nyingine. Subhanallah, wanatumia ni khufyatul ayun, wanatumia kijicho katika kubadili ule mwili. Basi hafla utajikuta unaumwa, hafla utajikuta kuna vitu vinatembea katika mwili, hafla utajikuta kwamba wewe unapiga makelele, hafla utajikuta unapandisha majini, hafla utajikuta umefukuzwa kazi, hafla utajikuta mgonjwa, unaanguka, unakwenda chini, kwa sababu ni sarfu shay, tayari kuna kitu ambacho kimetolewa. Kaannama sahir lamma raa albatil fi surati alhaqi, kama mchawi anavyoiona haki, anavyoiona lamma raa albatil, anavyoiona ile batili yake fi surati alhaqi. Yani mchawi yoyote, subhanallah, Lamma raa albatil, ile batili yake, yani ule uongo wake au yale mambo yake mchawi, yale mambo yake anayoyafanya, ile batili yake anayoifanya, anaamini kwamba ile ndio njia ya haki. Subhanallah, aadhana Allahu min dhalika. Mwenyezi Mungu atulinde na watu hawa. Yani wao yale kutesa watu usiku, wao kuamsha watu usiku, wao kutesa vijiji mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, wao kusumbua watu, wanafunzi mashule. Tunaona katika matv mashule yanakuwa watu wanafunzi hawasomi kwa sababu wao raa albatil ila ghairi, yani raa albatil, lamma raa albatil fi surati alhaqi, ile batil wao wanaifanya ni haki. Yani wao kupiga mtu wanaona ni jambo la kawaida, kukutia maradhi hao hawachawi wanaona jambo la kawaida, kukutesa katika maisha yako wanaona jambo la kawaida. Ahazanta bil jasad, kazi yao ni kukuhuzunisha katika mwili. Wa ahazanta bihi fil makani, wanakuhuzunisha katika maeneo yako. Wa ahazanta bika bil tijara, wanakuhuzunisha wachawi katika biashara. Wa hayyala shay'in ala ghairi haqiqatihi, na wakishakukufanyia uchawi wanautoa ile hali yako uliyokuwa nayo. Kama cheo wanakuangusha chini, wanakutupa. Kama ulikuwa na nafasi nzuri wanakuondosha. Kama ulikuwa umechaguliwa kazini wanakutupa, wanakupeleka katika sehemu ambayo utakuwa chini ya walio chini, isipokuwa kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemrehemu na kumpa ile amri kwamba uchawi udhuriki, kwa sababu mchawi anaweza kukuroga lakini hana uwezo wa kukuroga. Wama hum bidarina illa biidhnillah, hana nguvu mchawi ya kukufanyia uchawi, hana nguvu mchawi ya kukuroga isipokuwa apate idhini kwa Allah. Kwa hiyo ukiona mtu karogwa, ukiona mtu kapata maradhi, kapata jini, kateswa usiku halali, basi huyo imetoka amri kwa Allah kwamba upate mtihani. Mungu anakuangalia, imma shakiran wa imma kafura, utaweza kushukuru au utakufuru. Maanake ukipata maradhi afla, kuna wengine alhamdulillah wanakwenda hospitali, wanaangalia matibabu mazuri, wanakuwa matibabu, lakini kuna wengine wakiumwa wao kasi kwenda kwa waganga tu. Hospitali ya kweli haendi, kwa sababu anajua kwamba eti akienda hospitali maradhi yake yale tena atakuwa hayapati nafasi. Kumbe sivyo, akili za watu tu zinamgeuza. Lakini watakiwa kwanza uangalie kwenye vipimo mbalimbali, utizame la ukiambiwa basi una tatizo, basi hapo uombe Mungu. Kwa hiyo wao kad sahara shay'in an wajhi ayi sarfa, hawa wachawi kazi yao kad sahara shay'in, kazi yao ni kupiga katika uso wako. Kad sahara shay'in an wajhi, kazi yao ni kupiga uso, yani uso wanaufunga, uso hauonekani, uso umekuwa uso haung'ari, hauna nuru. Kuna wanawake wanasema mimi siolewi shekhe, nimekuja kituoni kwetu shekhe, siolewi, lakini alhamdulillah baada ya dua zako nimefanikiwa Sheikh Sharif, baada ya dua zako nimemwomba Allah nimefanikiwa. Kwa sababu wao wanachofanya wachawi ni kuivunja sura yako isionekane kwa mume, kwa mume upendezi, kwa watu upendezi. Kila siku unalia na maradhi, unapokila unapokwenda wewe unachukiza watu, wanazungumza katika kikao, lakini wewe ukisimama kutoa jambo basi tayari wewe wajihi ayi sarfa, tayari ushakutia vitu vya ajabu. Al-Arab wa Arabu inma sammati sihri li'annahu yuzilu sihata ila almarid. Al-Arab inma sammat as-sahara sihran li'annahu yuzilu sihata ila almarad. Wa Arabu, al-Arab wa Arabu inma sammat as-sihr, walivyoita hili neno uchawi, yani Waarabu wenyewe au wataalamu wa hizi fani wanajua, au watu ambao historia yao wanajua masuala haya make unasema kwamba historia ya masuala ya kichawi mundu zaman Nabii Idris, umekuja toka zama za Nabii Idris mtume wa pili nadhani kwamba mambo ya kichawi haya yapo, Waarabu wanaelewa vizuri sana watu mbalimbali. Kwa hiyo al-Arab inma samaita sihr, Waarabu walivyoliita hili neno sihri li'annahu, kwa sababu yazilu sihata ila al-marad, uchawi unatoa siha yako unakupeleka kwenye maradhi. Allahu akbar, a'adhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Uchawi unapangua siha yako, uchawi unatoa mwili wako kama msafi, mwili wako unapendwa, mwili wako unashika mimba, mwili wako huna maradhi. Basi uchawi yuzillu sihata ila almaradhi, unakutoa katika siha na unakupeleka katika maradhi. Ikhraju albatil fi surati alhaqi, kama tulivyosema, unatoa ile sura ya ukweli kupeleka katika sura ya haki. Mina sa'rat, baadhi ya wachawi, angalieni kufuru zao, maanake tunakwenda katika kufuru zao ambazo kufuru hizi wanazifanya wachawi, na wachawi wanafanya kufuru kwa sababu tayari walishakula kiapo kwamba wao watafanya kufuru. Mina sahrati man yartadi almashaf fi qadamihi yudkhilu fil khala, kuna baadhi ya wachawi ambao wanachukua msahafu wanakwenda kutia chooni. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atunusuru kufuru hii. Man yartadi almashafa fi qadamaihi yadkhulu fi alhalali, yani mtu anachukua msahafu anatia katika kuchambia. Allahu akbar, madhambi makubwa. Tunaifundisha jamii ambayo ielewe jinsi watu wanavyofanya kufuru na vitendo hivi havifai. Msahafu, kalimatullah, neno la Mwenyezi Mungu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeiteremsha Qur'ani. Qur'ani hii tumeiteremsha, tumeihifadhi. Tumehifadhi Qur'ani, ameteremshwa Mtume. Watu wamepata tabu katika kuishughulikia Qur'ani. Wewe mchawi unakwenda kufanya vitu vya ajabu kabisa. Wa minhum man yaktubu ayati min alqur'ani, na kuna watu ambao wanaandika aya za Qur'ani. Wa minhum man yaktubu ayati yaktubu al-Fatiha muaqisha, kuna watu wanaandika maneno, wanatumia ati Qur'ani kuandika katika manazi, wanatumia Qur'ani kuandika katika madafu, wanatumia Qur'ani kuandika katika maherizi. Subhanallah, Qur'ani haikuletwa iandikwe katika vitu vile, ni haramu na ni shirki. Qur'ani isome, ihifadhiwe. Halafu Qur'ani, mcha Mungu akisikia Qur'ani anasikia raha sana, na huwa inampendeza sana Qur'ani kwa sababu anajua jinsi Qur'ani inavyosema. Na mtu mwema siku zote akisikia Qur'ani basi hutuliza moyo wake ukatulia, kwa sababu anajua hichi si kitu cha kawaida. Inna sami'na Qur'anan ajaba, majini walisema kwamba sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu, yahdi ila rushdi fa amanna bi walan nushrika bi rabbina ahada. Inaongoza Qur'ani katika uongofu, na Qur'ani hii ndo ambayo imetuwekea ulimwengu kila kitu sawa. Hata wanasayansi wanakubali kwamba Qur'ani ndo kila kitu, na Qur'ani inazungumza vitu vya sasa, vitu vilivyokuwa baadaye vitakuja, na vitu ambavyo havijaja lakini vitakuja. Basi Qur'ani imeshatwambia. Kuna mcha Mungu mmoja akasema, inna Allaha kana wa huwa ala ma kana qabla khalqi al-makan lam yataghayyar an ma kana alima ma kana wa alima ma sayakunu wa alima ma la yakunu law kana kaifa kana yakunu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa naye yuko vile vile anavyojua yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa kwake kabla hajaumba mahala, na wala hajabadilika kuwa namna ambayo hakuwa. Anajua Allah yaliyokuwa, anajua yanayokuwa, anajua yatakayokuwa, na laiti hayo yasiyokuwa yangekuwa, basi Mungu anajua vipi na namna gani hayo yasiyokuwa yangekuwa. Ndio Qur'an, ndio Qur'an, ndio kila kitu. Kwa hiyo watu wanaandika Qur'ani hawachawi katika sehemu tofauti, wanaandika katika sehemu tofauti ambao wanajua wao, wa huwa marqaban min at-ta'thir al-arwah al-khaba'itha, na vile vile wachawi huwa murakkabun min at-ta'thir al-arwah al-haqiqiyya, yani wanafanya murakkabun. Murakkabun ni katika kuchukua, kupandikiza mambo yale, ta'thirati al-arwah al-khaba'itha, kuwatumia wale al-arwah al-khaba'itha. Yani mchawi atumii jini mdogo mdogo, subhanallah. Kawaida ya mchawi akatumia sijui kisubiani, sijui jini wa rubamba, sijui jini wa simba, sijui jini wa... Mchawi kuna majini maalum ambao hawa wanaitwa al-arwah al-khabitha. Al-arwah al-khabitha ni wale maroho wako, wale majini wakorofi walioshindikana, wale makudami wale wa hatari ambao hawa anawajua kwa kazi yake ya kukutia maradhi wewe, kwa kazi yake ya kukutupia jini wewe, kwa kazi yake kwamba wewe ufe kiajabu ajabu. Maana wachawi wanaua siku hizi hata kiajabu ajabu, upate ajali, ugongwe na gari, usipate unachokitaka. Kwa hiyo wanatumia wale al-arwah al-khabaitha wanfi'alu al-quwwati at-tabi'a anha, na wanajua al-quwwatu at-tabi'a anha, wanajua password zao. Yani mchawi subhanallah, wal-infi'alu al-quwwatu at-tabi'atu anha, yani mchawi anajua password za kumtoa jini kwenye pango. Subhanallah, Mungu atulinde. Wallahi watu hawa wabaya. Yani mchawi anajua alquwa tabi'iyatu anha, anajua jini huyu wa kichawi naye kwenda kumuomba katika makaburi, wakati nishavaa nguo zangu nyeusi za kaniki, wakati nishavaa rubega langu la kichawi, wakati nishamkufuru Mungu, jini huyu password yake naijua, naweza kumtoa katika pango, nikamwita, nikamlisha dabihu. Tena wanamlisha, manake lazima alishwe, achinjiwe, sijui amfanyie kafara ndio aende akapige. Hasa mchawi anafanya hivi. Subhanallah, inasikitisha sana. Mtu una kiduka chako faida yake 2000. Kiduka chako umekifanya biashara zako, labda umeenda sehemu tofauti, umeenda kuomba labda mikopo, umepata angalau hiyo milioni 1, umepewa mikopo, basi mchawi Anakwenda kununua jini wa milioni 3 ili wewe usifanikiwe. Subhanallah. Na anajua password yake ya kuweza kumtoa yule jini. Ala an yaquma as-sa'il bi fi'li ba'd al-muharramati au shirqiyati min muqabili musaadati ash-shaytan. Yani hivyo vitendo vya kukutesa wewe, hivyo vitendo vya kukuharibia wewe katika maisha, hivyo vitendo vya kwenda kumchukua jini akudhuru huyu mchawi. Subhanallah. Bifi'li ba'd almuharramati, atakwenda kufanya vitendo ambavyo vimeharamishwa. La kwanza kwenda katika pango kuomba ni haramu, kwenda katika pango kuchinja ni haramu, kwenda kuomba kaburi ni haramu, kwenda kuomba mizimu ni haramu. Lakini yeye huyu mchawi kwa sababu tayari kashamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo atakwenda kufanya bifi'li almuharramat, atafanya vile vitendo ambavyo vimeharamishwa, au shirkiyat, au atafanya shirki katika lile pango, katika ile jadi, katika ule mzimu, katika huko wanapokutana kunaitwa mamlakatu Iblis. Giningi tunahitaji leo, hatuiachi hiyo giningi wanakutana wachawi, inaitwa mamlakati Ibilisi, mamlaka ya Ibilisi. Kwa hiyo wanafanya ashirqiyatu, vitendo vibaya, na tunawaambia kwa kalimatullahi ila al-ulya, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala alivyotupa vipaji tangu tuna miaka 3 tunafanya dawa, tumekuja Dar es Salaam, tumekusanya watu wengi sana, Zanzibar tunafahamika na wachawi wanatambua. Tutavunja ngome zao kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atatupa nguvu ya kuvunja uchawi ambao unakusumbua. Ewe ambaye unasikiliza kipindi hichi, ewe ambaye umekaa umehuzunika, umekaa katika maradhi miaka 20, umekaa katika maradhi kitandani, huna kazi, tunakwambia leo, tunakwambia istamni bihayatika, tabassam katika maisha yako, jua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayun la yamut, yuko hai tena hafi, na anapoombwa anajibu, anapoombwa anajibu. Aya shaban bi rabbil arshi asi atadri ma jazai zawil maasi. Ewe kijana ambaye una matatizo, ewe kijana ambaye umefungwa vifungo vya maisha, huna kazi, bi rabbil arshi asi, pengine umemwasi Mwenyezi Mungu katika arshi yake hii, atadri ma jazai zawil maasi, basi unajua jinsi gani Mungu atakapokulipa kwa ile maasi yako. Lakini tunakwambia ukalimukan, tunakwambia neno hili, istamni bihayatika, tulia wewe uliotupiwa majini na hawa watu, tulia wewe uliorogwa na hawa watu, tulia wewe ambaye una maradhi, njoo Tandika Maguruwe. Tandika Maguruwe pale tunafanya dua sisi kila siku ya Jumapili asubuhi saa 12 na siku ya Jumatano, na kituo kinapatikana pale Tandika Maguruwe BMK. Kwa hiyo fika mapema tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo makubwa tumeyafanya tangu tunatoka Zanzibar, na mimi Sheikh Salum Damba nadhani watu wananifahamu. Zanzibar hakuna mtu asiyemjua. Ile Zanzibar ulizia Sheikh Salum Damba nani? Dar es Salaam nafahamika, sehemu tofauti Afrika, tumekwenda sehemu tofauti nchi za Ulaya, tumekwenda kufanya kazi hii na tumeonyesha mambo makubwa sana. Mimi nilikwenda Omani siku, wallahi nilishangaa sana. Nimekwenda Omani, watu walivyonipokea msikitini kulikuwa nafasi ya kutia mguu hamna. Na juzi tumefanya muhadhara mkubwa sana pale Tandika Maguruwe, tunafika saa 12 nafasi ya kutia mguu hakuna, kwa sababu watu wanafanikiwa kuja pale, na tunayafahamisha haya ili watu wayaache, tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tiba iliyokuwa sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayajalana mina saada. Allah tujalie ile as-saada, tupate ile ule msaada wake, tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala lahu fima yatlubu minhu, kwa sababu sisi tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hatutegemei chochote ambacho wao wanachokifanya hawa wachawi. Innal alaqatu baina aljinni wasihri alaqatun qawiyya. Leo tutazungumza hizi alaka ambazo wanazofanya hawa wachawi na majini kwamba ni alaqatun qawiyya, ni alaka kubwa sana. Kwa hiyo insha Allah kaa tayari hiyo alaka ya pili inayokuja ya hawa wachawi na hawa majini, ili utambue kwamba umerogwa, umefanyiwa alaka gani. Tega sikio, itakuja inshallah namba 2. Tunaukaribisha Tandika Maguruwe siku ya Jumapili kwa Sheikh Sharifu Salum Damba kutoka Zanzibar. Tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba siku ya Jumapili, kila Jumapili na kila siku ya Jumatano, njoo katika uwanja wangu pale Tandika Maguruwe, tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min al-farhi was-surur. Mungu atujalie tupate ile faraja. Sisi tunahitaji faraja ili tutoke katika mambo haya. Tunahitaji faraja ili tusiwe na madhara. Tunahitaji faraja ili tusirogwe. Tunahitaji faraja ili hawa wachawi hawa wanatumia hivi alqainati alarwah alardhiya, wanatumia haya makuhani hawa majini mashetani ya Pia wewe tuvunje ngome za uchawi. Kwa hiyo inshallah biidhnillahi tabaraka taala tunakukaribisha Tandika Maguruwe, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo tuko furahani, furaha twashangilia, ni Sheikh Sadu jamani, Naziri aiondoa. Leo tuko furahani, furaha twashangilia, ni Sheikh Sadu jamani, Naziri aiondoa. Alitamka zamani baada tu kuoa, mtoto yuko tumboni na wala hajazaliwa. Alitamka zamani baada tu kuoa, mtoto yuko tumboni na wala hajazaliwa. Nitashukuru Rahmani, Mola akinijalia, taisoma Qur'ani na maulidi pamoja. Tashukuru Rahmani, Mola akinijalia, taisoma Qur'ani na maulidi pamoja. Tamba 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 kwa kushangilia kwamba.